Mocco, kwanza binafsi nikupe hongera kwa show ambayo umeifanya, bonge moja la show. Moja kati ya kitu ambacho binafsi natambua na mashabiki zako wanafahamu ni ukali wa vocal na uwezo mkubwa wa kuandika. Lakini kabla tulimfahamu Mocco as a producer, tuanzie hapa katika upande wa production na kuimba, sehemu gani ambayo inampa comfortability kubwa zaidi Mocco?
Production inanipa comfortability kwa sababu nina experience ya muda mrefu. Lakini kuimba ndio sehemu ambayo nadhani pia naitolea macho kwa sababu ni career ambayo naipenda pia. Kwa hiyo nadhani kila sehemu kuko sawa, lakini kwenye production kwa sababu na miaka 7 afu huku unakuwa na mwaka mmoja, huwezi kucompare hizo sehemu mbili. Unaona kabisa comfortability iko wapi na kwa sababu gani.
Mwaka mmoja lakini tayari umeshapata marks za mtu ambaye ni mfalme. By the way, Alikiba kwa kinywa chake na mara kibao anasema ni shabiki wa kile kitu unachokifanya. Can you imagine umefanya ndani ya mwaka mmoja. Nguvu ya kufanya hiki ambacho si rahisi kwa kila mmoja kupewa heshima hii na mfalme, unadhani inatoka wapi bwana Mocco?
Nadhani ni mapenzi tu yake mwenyewe, lakini pia unajua kuna wakati mwingine wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Lakini kuna kauli napenda sana kuitumia ya kwamba kuna uwezekano kukawa kuna kitu ndani ya mtu maelfu ya watu wasikione, lakini kuna mtu mmoja tu akaja akaona. Kwa hiyo inawezekana ikawa Ali ni miongoni mwa watu ambao wameona kitu very special kwangu ambacho watu wengine wengi labda hawakioni mpaka yeye atakavyo show up kwa watu. Kwa hiyo nadhani mimi namshukuru sana Ali kwa sababu kwa level yake ni A-list, sio rahisi kupata hiyo heshima kutoka kwake. Sio tu kurekodi, anarekodi anamaliza, atakushauri fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, tutatoa wimbo, mtapush, mtafanyaje, atakuita bwana hapo umekosea hiki. Yaani unajua hivyo, kwa hiyo sio kitu rahisi, yani sio nafasi rahisi kuipata kwa kila mtu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kusema kweli. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumweka hapo hapo alipo na kumpa ukuu ambao yeye anaustahiki pia.
Okay, nikisalia hapo hapo Mocco unasema una muda mchache kwenye kuimba lakini kuandika najua ni kitambo. Fanya ngoma nyingi ambazo kwa bahati mbaya sana bongo msanii ku appreciate kwamba nyimbo fulani hii kaandika fulani inakuwa kidogo kama bado hatujaamka huko. Nirudie kwenye remix yako bro. Mimi binafsi ni shabiki mkubwa na mpenzi mkubwa wa verse ya pili ya original kwenye Na Wewe. Kwa nini uliamua kuiachia verse ya pili ukaanza na verse ya kwanza kwenye selection? Je, kulishindikana nini kuwa na ile remix kuwa na verse zote tatu? Kwamba Marioo akae katikati afu umalize na ile verse ya pili. Huoni kama ulitukatili wengine ambao ile verse imetushika kupita kawaida?
Ile macho yako baby wengine yasimshuhudie. Sasa unajua
Bonge moja la verse, lakini tunakubaliana kwamba ni verse kali sana.
yeah. Yeah, mimi pia naipenda, lakini unajua mkiwa mnafanya ngoma manake ikishakuwa collab ni swala la watu wawili, kwa hiyo lazima mshauriane. Kwa hiyo kwenye mawazo ya pamoja tulikubaliana tutoe verse ya kwanza, tutoe verse ya pili ili tuje tu replace na verse ya Badi. Kwa hiyo wazo ndio lilikuwa hivyo, lakini nadhani pia kimekuwa kitu kizuri, lakini kwa sababu pia original version ipo kwenye platform. Kwa hiyo sometimes mtu akitaka kusikiliza ile original version anakutana nayo, kwa sababu sio kama eti ngoma imeshushwa, ngoma tena yenyewe pia ipo ya. Kwa hiyo watu wana enjoy muziki yote, akitaka original version anasikiliza, shabiki wa remix pia atasikiliza. Yeah.
Mocco, wewe ni producer, mimi binafsi ni shabiki wa kile unachokifanya. Nataka unipe siri moja lile gita lililovutwa sana kwenye Na Wewe, lakini tumeona imejirudia kwenye ngoma mpya ambayo uko na Kiba. Tuseme huu ni mwelekeo mpya wa Mocco kama zuku fulani hivi, mziki fulani wa Kiafrika, melody, I mean zile tuseme instrument za Kiafrika ama mziki halisi unavutwa sana mle. Tuseme huu ndo mwelekeo wako mpya au wewe unaweza ukaja na namna yoyote kwa sababu ni producer? Kwanza tuanzie kwenye ile gita, ulivuta mwenyewe au kuna mwamba alisogea?
Ano, mimi sipigi gitaa kusema kweli. Gitaa ni upigaji wangu sio professional. Naweza kujipigia tu mwenyewe nikajiimbia hivyo. Kwa hiyo sio mpigaji kusema labda mpiga gitaa. Kwa hiyo gitaa zangu huwa napiga guitarist wangu anaitwa Shedi. Shout out kwa Shedi kwa sababu ananyoosha sana kwenye magitaa. Yeah, sure. Lakini hiyo sound ambayo nimeifanya, hiyo sound inaitwa Kompa. Kompa ni new sound ambayo inafanywa sana kwenye mataifa kama ya Haiti na visiwa vya Komoro na sehemu zingine. Mimi nimevutiwa tu na hiyo sound na nimeifanya, na nyumbani bahati nzuri imepokelewa vizuri na kwa ukubwa kabisa. Kwa hiyo nadhani watu kwanza watanisikia humu kwa muda kadhaa, lakini ngoma mengine yapo. Yaani kila aina ngoma mimi nimefanya, lakini kwa sasa hivi kwanza kwa sababu tuna mchuchu, tu focus na mchuchu kabla ngoma zingine. Yes.
Ni ile Mocco, nilikuona kwenye behind the scene kwenye production ya verse ya Da ya Nandy ambayo amefanya remix na Ali Salehe Kiba. Ule upandaji na ushukaji wa sauti nilikuona mzee umegoma sana Kiba asiende vile alivyokuwa anataka mwanzo, lakini mwisho wa siku akakaa kwenye line ya kile ulichokisupport. Unadhani ni rahisi kiasi gani? Maana anasema miongoni mwa wasanii wagumu kufanya nao kazi akakubali kitu chako ni Ali. Why kwako ilikuwa rahisi kiasi kile?
Unajua Ali sio mgumu kufanya kumuelekeza kitu. No, Ali ni mwelevu mimi nadhania. Unajua mtu kubisha kwenye idea ya mtu haimaanishi yeye labda eti mbishi. Kuna muda anaweza kawa anabisha kwa sababu anatafuta uperfect au labda wewe ulichokifanya ameona kiko sawa. Unajua hivyo? Si tusitarajie ukisema tu bwana hiyo tano, hata kama ni mbili mtu asema hiyo hiyo kweli ni tano hiyo. Unajua hivyo watu ndio watakaga hivyo.
Ile mtu akisema hii 5, ukisema hapana hiyo sio 5 hiyo 7, unaona wewe mbishi wakati unaona 7 muda huo. Unajua hivyo? Kwa hiyo kuna hizo picture pia sometimes. Lakini mimi nadhania Ali sio mtu wa namna hiyo. Mimi nishafanya naye kazi mara nyingi sana. Ukiachana na kuimba, mimi nimefanya naye production mara nyingi sana. Na unaona kabisa mara nyingi pia tunashauriana. Anaweza hata akafanya kitu ambacho amekipenda pia. Kwa bro hiki kweli umekipenda, lakini nadhani kwa hapa hakijafiti vizuri. Na mkasikilizana mkachange.
Okay, kwa kumalizia sasa hapo umegusia swala la sound yako kufika mbele, lakini pia moja kati ya kitu ambacho amekigusia mwanangu hapa ni kwamba ulijaribu kupita na zile sound fulani za gitaa. Actually pia ukiangalia hata katika hii ngoma ya Hakuna Matata ya Marioo, ni gitaa fulani limepigwa la kinyamwezi sana. Nataka kujua ukishakuaga unaandaa project kama hizi, labda waga mnashauriana na msanii, labda tufanye tupite katika namna hii, au idea waga inakuja wewe kichwani wewe kama producers?
Hakuna Matata au Mchuchu dogo umenichanganya hapo.
Hakuna Matata.
Sasa Hakuna Matata mimi sijashiriki kama producer kusema kweli.
Yani nimechukulia kama mfano kwa sababu ukisikiliza ile sound pale mwanzoni pale pia kuna gitaa ambayo ameproduce S2Kizzy, Hakuna Matata, ambayo imetoka recently ya project ya Marioo. Nataka kujua pia wewe mwenyewe umegusia hapo katika project yako kwamba kuna sound pale ilipigwa ya gitaa fulani hivi. Sasa swali langu ni kwamba yani idea ikishatoka ya nyimbo, labda let's say nyimbo fulani ndio nataka kufanya na msanii fulani, waga yani wewe zile idea za gitaa au zile sound zenyewe waga mnashirikiana kwa pamoja, au ni wewe wazo linatoka direct kama producer?
Bado sijakuelewa kusema kweli.
Labda swali lake nadhani anamaanisha kwamba je, kuna ule ushirikiano wa producers katika utengenezaji wa ngoma? Yani kama let's say labda mimi leo S2Kizzy najua hapa Mocco anaweza ka sound poa zaidi. Je, mna zile bongo kwamba imefikia hatua mnapigana Mocco, njoo nisaidie kitu fulani kwenye production hii?
Nadhani hiyo sio sasa hivi, hiyo miaka mingi sana. Yaani maproducer wamekuwa wanashirikiana hivyo miaka mingi sana. Japokuwa kuna yule producer ambaye ndio main ambaye ana own hiyo project, alafu kuna wale mshikaji wake. Unajua hata mimi naweza nikafanya ngoma nikaona hii ngoma yangu ni kali, lakini bassline anatakiwa apige mtu kama Aba kwa mfano. Kwa hiyo lazima tu nitachukua data yangu, bwana Aba, hii ngoma yangu nimeua kila kitu, lakini bass nadhani hapa ukiua wewe itakuwa unyama sana. Kwa hiyo ni hivyo. Hata hivyo unajua production ni mkusanyiko wa vyombo vya muziki. Kwa hiyo nategemea ukifeel mtu mwingine anaweza kuua, unamstua, anafanya mnaua.
Mocco, mimi nataka turudi kwenye project yako mpya Mchuchu, bonge moja la goma, hujawahi kuto disappoint hata siku moja. Tukiangalia na wewe hii pia iliyotoka design kama Mocco ana enjoy sana mapenzi nowadays bro.
Yeah. Nadhani sana sana unajua mimi naangalia sana kipindi fulani jamii inapenda vitu gani. Sijiangalii mimi. Mimi kwa sababu kuna kipindi mimi nakuwa siko kwenye mahusiano, kwa sababu niimbe nyimbo za usingo mtupu, si ndio? Hiyo sio azma. Nadhani azma ni kuangalia mashabiki zangu wanataka niwape kitu gani kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo ninachoangalia sana, lakini mimi na ngoma nyingi ambazo zina maadhi tofauti tofauti. Nadhani tukitoka kwenye Mchuchu tunakuelekea kwa tutaona vitu ambavyo vitakuwa vina change.
Mwisho kabisa tumalize na hili Mocco. Tuna kasumba Bongo, asilimia kubwa ya watu wanaofanya vizuri tunawapa sifa zao wakiwa wameshaondoka. Binafsi chukua zangu ukiwa hai leo hii. Unadhani tunafeli wapi kwenye kusupport na kuwasogeza mbele zaidi wale ambao ni wa kwetu sisi wenyewe? Kipi kifanyike kuanzia mashabiki lakini pia na wadau wa muziki ili kupushi zaidi hawa wanaofanya vizuri? Kwa mfano Mocco, moja kati ya wasanii wanaokuja poa sana, lakini always kwenye deals, kwenye matamasha utasikia fulani fulani, majina ni yale yale. Unadhani shida iko wapi na nini kifanyike mzee?
Nadhani sisi tuendelee tu kuwa, unajua ukiwa kama unafanya kazi, endelea kufanya kazi kwa bidii. Swala la nini kifanyike kusema kweli kidogo kinaweza kawa kigumu kwangu, lakini tufanye kazi kwa bidii kwa sababu Watanzania tunapendaga mtu afanikiwe afu tujivunie akiwa kishafanikiwa. Sio tumpushe akiwa afahamiki afanikiwe ili tujivunie zaidi. That's why tunahisi wasanii wengi wanajisikia kwa sababu kipindi ambacho ana labda ana hustle, anakuona kabisa wewe upo na labda unaweza kumsaidia lakini umsaidii kitu. Alafu akifanikiwa anaona kuwa ametaka ushikaji na unajua guys, eh? Lakini nadhani tufanye tu kazi kwa bidii, tupambane, tufanyaje? Tutatoboa. Tukitoboa vitu vingine vitaendelea, deals zitakuja, vitu vingine vitakaa. Kwa hiyo ni swala la time tu, lakini pia tusiwe tusketch pia. Unajua kuna wakati pia unakuta msanii anaweka kinyongo kwamba huyu jamaa hajanisaidia, nikifanikiwa ataona huyo. Kwa sababu sio ugomvi. Yeye haja kusupport kwa sababu yeye kwa kipindi fresh kabisa.
Unyama. Bwana, unajionaje na show hapa ulivyo perform? Kubwa sana. Sasa hivi katika vitu ambavyo ulipanga kuvifanya 2023 hapa ni kipi ambacho hakijafanikiwa?
Sasa unajua kwenye mipango ya binadamu kila kitu kufanikiwa sio kitu rahisi, kwa sababu tukizungumzia ndoto ni jambo la muda mrefu sana, lakini kwa vitu ambavyo vimefanikiwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa vile ambavyo sijafanikiwa bado, maanake Naendelea kuifanyia kazi kwa sababu najua kabisa kuna vitu vitakuwa sikuvikamilisha, that's why havijafanikiwa.
Mocco ni mtu ambaye unafanya poa kinoma noma, au sio bwana? Lakini wewe mwenyewe Mocco kama Mocco, katika ngoma ambayo unaona wewe umeandika, yani umemaliza mashairi yako, yani wewe mwenyewe unaipenda, ni ngoma gani katika ngoma zako?
Inaitwa Nieme, hata haikufanya vizuri. Ukipata muda kaisikilize.
Sasa kwa nini unasema haikufanya vizuri?
Kwa sababu haikufanya vizuri compare na ngoma zangu ambazo zimefanya vizuri. Umeulizia ngoma ambayo napenda nilivyoandika, si ndio?
Nazungumzia ngoma ambayo wewe unaona kabisa katika ngoma umeandika, unaona kabisa hii ngoma mimi nimeandika na naipenda sana.
Ndio hiyo Niheme.
Unaipenda sana. Kwa nini Niheme?
Napenda nilivyoandika.
Bwana, katika wasanii ambao wewe unatarajia unapenda kufanya nao ngoma ni msanii gani katika Tanzania hii?
Wasanii wengi, kwa sababu mimi wasanii wengi sijafanya nao kusema kweli. Kwa hiyo naishi kufanya kazi na wasanii wengi sana Tanzania
Unaweza ukatuambia wawili labda nani na nani
ambao sijafanya nao, si ndio?
ambao unatamani ufanye nao katika hao ambao hujafanya nao?
Nataka kufanya ngoma na AY kwa sababu ni brother ambaye mimi nimemwangalia muda mrefu sana. Natamani kufanya ngoma pia na FA kwa sababu pia na mwenyewe natamani ile combination yao niwapate kwenye ngoma ya pamoja.
Okay.
Okay. Actually ngoma yetu hii mpya na Alikiba, project mpya ambayo tumeanza nao pia imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ina mapokezi makubwa sasa hivi kwenye digital platform. Nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Hii ngoma imeachiwa kipindi kuna story nyingi sana mtaani, lakini pia ndio kipindi ambacho Kiba naye pia anafanya promotion ya media yake Clown. Wewe kama wewe uliplan hii ngoma iachiwe kwa muda huu au labda kuna plan zingine ambazo ulikuwa umeplan hii ngoma itoke lakini tu ikatokea accident?
Na ndio wakati ambao nilikuwa nimepanga kutoa nyimbo. Unajua huwezi kutoa nyimbo kama accident. Hamna accident kwenye kurelease nyimbo. Ni makubaliano wa watu wote wawili, lazima mkubaliane afu mfanye ngoma.